Bana, kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete ya London. Mimi ndo bingwa wa ligi kuu Tanzania bara FA, mimi ndo mbabe wa ligi kuu, natamba popote pale nje ndani. Leo ilikuwa ni Simba dhidi ya Makirikiri. Umeshanielewa? Ilikuwa ni Simba dhidi ya Makirikiri. Makirikiri ambayo wameingia leo kwenye mfumo. Umeshanielewa? Simba Sport, saluti sana. Nawashukuru na wapongeza, mmefanya vizuri, ndivyo inavyotakiwa. Kwa mara ya kwanza Tanzania imeingiza timu mbili kwenye robo finali. Tunaamini imani yetu ni kwamba mwaka huu angalau tunaweza tukapata timu moja kufanyaje ya kutufikisha nusu finali. Nisikilize, ya kutufikisha nusu finali. Matumaini ya Watanzania, narudia tena, matumaini ya Watanzania mpaka sasa 90% ni kwa Yanga, kwa sababu moja. Yanga nisikilize, Yanga ni timu ambayo kwanza tumeingia robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Umeshanielewa? Tumecheza otherwise sisi tunavyocheza, tumempiga bingwa wa Algeria mara 4, ambaye kwenye Champions League anatamba nje ndani, ambaye kwenye msimamo yupo nafasi ya 5. So far so good. Kwa saizi yupo nafasi ya 6. Nafasi ya 7 si yuko ndio akina Simba anafuata, sisi nafasi ya 12. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Leo hapa kila mtu ametamba. Makirikiri na TRA ya Arusha tofauti ni majina. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Leo kila mtu hapa anatamba, kila mtu anaisifia Simba. Leo Mangungu sio mbaya, Try Again sio mbaya. Kwa hata siku Simba ikipoteza, muendelee kumsupport Mangungu, muendelee kumsupport nani? Try Again. Hao ndio viongozi wenu, hamna viongozi wengine tofauti na hao. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, sisi wana Yanga, Yanga ikifungwa tupo pamoja na Yanga, ikifungwa tupo pamoja na engineer, tukisale tupo pamoja na engineer. Hao wenzetu wakifungwa, Mangungu ni mbaya, Try Again ni mbaya. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa kufungwa kwetu sisi ni sare. Na tulipopata sare dhidi ya Al Ahly tulilia, tulisononeka, tulifedheheka, nchi ilifedheheka. So nataka nikwambie huu uwanja wa Mama Samia, Yanga hapa tangu uzinduliwe bilioni 30 tumepata sare hii moja. Simba tumemkanda hizo, Azam tumemkanda hizo, Singida tumemkanda hizo. Kwa hiyo kimataifa huko chini achana nako kaka, napoteza muda. Kimataifa
Bwana, palikuwa na debate nzito ama mdahalo mkubwa, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, lakini leo pitch zimejibu ama sijajibu?
ndio nimeshaujua. Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja, ngoja nimalizie. Fact tabaki kuwa fact. Mimi sijawahi kupinda hata siku moja. 2020 nilisema jamani, kwa Yanga hii haiwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unavyomzungumzia wachezaji watatu bora Tanzania, huwezi kumwacha Clatous Chota Chama Triple C. Wanasema nini, mwamba wa Lusaka, huwezi kumwacha kwenye wachezaji wangapi? Watatu. Lakini unavyozungumza mchezaji namba 1 first MVP wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24 ni Pacome Zouzoua. Unataka ama hutaki? Assistance atakaye kaimu ikitokea Pacome Zouzoua hayupo duniani ni Stephane Aziz Ki, MVP wa Ivory Coast ASEC Mimosas. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka, huo mjadala ni leo tu umetokea. Umetokea dhidi ya Makirikiri. Makirikiri na TRA ya Arusha ile ya Kilimanjaro tuliocheza nayo kule Chamazi ni majina, ndio tofauti wake. Leo kila mtu anatamba. Mbio za sakafuni kaka uishia ukingoni, tusisahau haya maneno. Leo kila mtu anarukaruka, kila mtu anatamba, lakini kiama kinakuja. Nataka niwaambie msimalize maneno. Kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna Petro Atletico. Kwa nataka nikwambie tumaini la Watanzania kwa sasa, Mama Samia, nchi nzima ni kwa Yanga. Simba tunamuomba Mungu kwa wazee kama hawa, kwa wazee kama hawa, kwa wazee kama
Shukrani sana, shukrani sana. Bwana brother, umemsikia?
Nimemsikia, ningependa hii debate jamani, tusikilizane. Hii debate iliyokuwepo kati ya Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, ningependa nimalizie kama ilivyoisha debate ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Mwaka uliopita Cristiano Ronaldo na Lionel Messi debate yao iliisha baada ya Lionel Messi kubeba World Cup. Clatous Chota Chama, huu ni msimu wa 5 ndani ya Simba Sport Club. Amekuwa akifanya haya mambo. Tusimfananishe mchezaji ambaye amekuja na miezi 4 Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ndani ya misimu 4 amekuwa akihusika kwa 98% Simba Sport Club kwenda hatua ya robo finali. Unapoizungumzia Yanga, Yanga ni wachezaji ambao wamekuwa wakibadilisha wachezaji kila msimu kumtafuta Clatous Chota Chama. Unaanza na Carlos Carlinho, ukitoka hapo amemleta Stephane Aziz Ki, ukitoka hapo amemleta Pacome Zouzoua, kuna Faila Sufi mpaka aliamua kuondoka. Hiyo yote ni kutafuta mchezaji ambaye anaweza kuja kukava nafasi ya Clatous Chota Chama. Huyu sasa hivi ukimuuliza kutoka katika uvungu wake wa moyo, ni mtu pekee shabiki ambaye anampenda Clatous Chota Chama. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema class huwa ni permanent lakini form ndo temporary. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye akiwa kwenye class yake hamna mchezaji ndani ya ardhi hii anaweza kumfananisha. Ndio maana hata Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, amewahi kusema Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anatamani kuwa naye. Alihojiwa na EATV akasema why not?
Tumemaliza debate, niwashukuru Bonatv, mnafanya kazi kubwa. Asante sana ndugu yangu.
Bwana, debate haiwezi kuisha kama mwenyewe debate yake alikuwepo.
Nimalizie kwa kusema
Sikiliza, amekupa hoja, amesema kwamba debate ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ilimalizwa baada ya Lionel Messi kuchukua Ballon d'Or, pungua World Cup, si ndio? Hasa kwa Clatous Chota Chama unamfananishaje na Pacome ambaye ana miezi 4? Swali lake.
nisikilize jamani, nimewapa nafasi mmezungumza, na mimi nipeni nafasi. Mimi ndo Google, yani mimi hapa ndo madini mtapata. Mimi ndo kashasha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nimeshasema hivi, ukizungumza wachezaji watate Tanzania kwa so far mpaka saa hizi huwezi kumwacha Chama. Chama ni mchezaji mzuri, yani uwe unataka ama hutaki, unapenda ama hupendi. So far nimesema hivi, kwa saa hizi Chama yule ambaye wa 2020, 19, 21, 22 sio huyu. Lakini nisikilize, kwenye michezo mitatu, ngoja tuzungumze fakti. Kwenye michezo minne hii ya Champions League, umeshanielewa? Leo ndo mechi ambayo Clatous Chota Chama amefunga magoli mangapi? Mawili, si ndivyo? Moja, si ndivyo? Sawa, na assist, maana ni magoli mawili hayo, si ndivyo?
Zambia hajaamua mechi. Chama Zambia hajaamua mechi.
Sikilize, ngoja.
Chama Zambia hajaamua mechi.
Tukizungumza hivyo kwenye group stage utaharibu. Nipeni nafasi nisome fakti. Huwezi kumkataa Chama. Nimesema hivi, siwezi kumkataa Chama, lakini Pacome kwa sasa, ndugu zangu, huwezi kumkataa Pacome.
Aibu hiyo.
Namba 1 Pacome, namba 2 Aziz Ki, namba 3 Chama. Nimeshamaliza mjadala.
Shukrani sana. Bwana, turudi. Jamaa ameshamaliza mjadala.
Naomba tumalize mjadala. Brother, jamani tumalize mjadala. Clatous Chota Chama, ukienda ndani ya page ya Afrika, wachezaji 15 tokea kuwepo Mbwana Ali Samatta akiwa anacheza TP Mazembe. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaingia kwenye listi ya wachezaji 15 bora ambao wametokea kuwahi kucheza. Akimkuta Pacome Zouzoua, kesho anipigie simu tamtumia 120,000 na jezi ya Clatous Chota Chama.
Shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana, shukrani sana.